Na akakubali mtoto tukakaa, lakini ujue sasa pale hakukuwa upendo. Na bado sahii nimerudi, sijarudi kwa sababu kuna upendo.
Arudi ni mtoto.
Sasa nikakaakaa tukaanza kusumbuana kwa sababu niko na utoto bado.
Mm.
Tukakosana, nikaenda na mtoto wangu.
Mm.
Kuenda nikakomboa nyumba ya shilingi 700 ya mabati.
Mhm.
Na nikaanza sasa kutafuta vibarua za kufua. Nikaanza kutafuta vibarua za kufua. Mtoto wangu sikuwa na mattress, sikuwa na chochote. Nilikuwa natandika maboksi, nyumba naeka konji. Naambia majirani hapo wanichunguliange mtoto. Sasa hiyo nimepewa kikombe naeka chai naacha hapo chini na chakula. So kalikuwa kanakuka na randaranda kwa nyumba, kanakuja kanakula chakula. Kuna kamzee kalikuanga hapo kanakuja kanamfungulia, saa zingine wanakaakaa hapo nje. So nikaendaenda hivyo kukapatikana msichana mwingine akaniambia kuna mahali amepewa, anafanya kazi ya kilabu na amepewa nyumba. Na enda tukakae na yeye hapo tu kwa sababu amepewa nyumba, wakati napata time naenda hapo kwa kilabu kumsaidia saidia. Sasa hapo ndio nikaenda. Kuenda mahali sasa nilikuanza kukunywa vizuri.
Mm. Okay.
Sasa nikakunywa pale, lakini nafanya kazi bado ya nyumba ya kuenda na kurudi.
Na una oh.
Lakini ile pesa mnapewa, napewa 250 na nimeenda asubuhi hapa Ngumba. Tuko pamoja.
Mm.
Sasa nikawa nafanya hiyo kibarua hiyo, nikawa nafanya hivyo. Mwishowe sasa nikatoka.
Mhm.
Nikatoka nikaenda nikajikombolea nyumba ya shilingi 400. Na kumbu
Kwa sasa saizi umeanza kupata tu vibarua.
tuvibarua sasa nimeanza kutupata.
Mm. Mm.
Nikapata nyumba ya shilingi 400, haikukuwa nzuri. Na hapo ndio sasa hata nikaanguka siku moja nikadungwa hapa kwa mguu. Na biashara nilikuwa nimeanza kuuza, kutafuta tu, kununua tu t-shirt nikiuza. Nikaanza sasa kukula zile t-shirt yangu kwa sababu ya hiyo kidonda ilikuwa mguu. Mpaka nguo yangu nilikuwa nimeshona nikapea caretaker asinifungie nyumba. Nikakaa hapo, nikakaakaa, nikarudi nikapata kanyumba ingine hapo sasa nikaenda. Kupata kanyumba kengine hapo nikaenda sasa hapo ndio nikawa nimekutana na watu hawa wanasema tunaosha pesa.
Yaani walianza kitambo. Mm.
Sasa mimi nikakutana na wao. Sasa hawa wakaona kwa sababu siko na pesa na niko na shinda, nitafanya hii vitu na tutapata pe. Sasa hapo ndio mimi nikaenda tukaambia kamzee kengine. Sasa lakini tukiambia kamzee mimi nawauliza na sisi situngenunua hizi dawa tuchange change hii 3,000 ya kununua hii dawa moja, alafu tujinunulie tukitengeneza kama ni 5 tununue ingine, yani sisi wenyewe tufanye, yani tufanikiwe kuliko kutaka huyu mzee afanye nini?
Mhm. Mjifaidi. Eh, eh.
Sasa mzee naye akasema atatoa 100,000 anunue ya 100 sijui. Unajua mimi sijui kule kupita kunaenda.
Wewe umefuata, uliwapata na ukafuata.
Nikafuata. Sasa hao hawataki kunikula kuniibia sababu hata nitauza nini?
So hata hujui story mingi.
Sasa kamzee nako kakiwa kamesema katatoa hiyo pesa, kalikuwa kamulevi, kakaenda sijui kukunywa wapi, kakaenda kakaweke wangu mchere sijui wapi, huyo mzee hiyo mchere ikamuua. Hiyo mambo sasa hiyo ndili ikapotea hivyo.
Kaisha. Mm.
Nikarudi sasa. Sasa hapo ndio nilikuja nikajua hiyo mambo na nikaanzana nayo.
Hiyo ya kuosha. Ehe.
Kutoka hapo kwa kuosha nikaona bado sifanikiwi. Kwa hiyo harakati ndio sasa nikashikana na wale wezi wa bunduki sasa.
Au mlipatana na wao aje?
Tulipatana na wao sasa kwa hizi babirabu.
Na
Wanajuananga. Kama mimi nikiwa mwizi najua huyu ni mwizi wa type hii anafanyanga hivi. Na mimi nafanya hivi. Sasa nikaenda pande hiyo. Kwe akunisaidii.
ukaona huko hakukusaidii. Eh.
Nikaenda pande hiyo. Sasa kuenda pande hiyo wakafanya deal moja na wakaninyang'anya. Kwa sababu tena hii ya pesa nilikuwa nimenyang'anywa na jamaa mmoja 490,000.
Mm.
Na hapo ndio nilienda sasa kustaki. Mimi sijui kama nikaenda polisi kustaki.
Ni vipi?
Sasa wale watu maskari wakaona mimi ni innocent.
Oh.
Tuko pamoja na wakaniambia wananisaidia kutafuta huyu jamaa.
Eh.
Na kule ujue mimi sasa kwetu kule nimefanya hivyo natafutwa. Na mimi nataka jamaa nipatie pesa yangu.
Unatafutwa kwa sababu ulienda kuwashtaki.
Natafutwa na wale sababu mimi ndio nimetokana na huyu mtu mwenye ameenda kule na akachukua pesa.
Oh.
Na mimi wale wanajua hata kwangu. So hata wakikuja mimi sina shinda. Juu ule mtu alipitapitisha maneno hivi sijui alipitaje.
So alikuiba na akawaiba. Lakini kwa sababu ni wewe uliwaleta, wanakutafuta.
Wananitafuta. Na mimi sasa namtafuta. Sasa hiyo vitu ikawa inanivunja moyo, nikawa sasa sitaki. Sasa ndio nikaruka pande ingine. Sasa pande ingine nayo hawa tukafanya deal moja wakaninyang'anya pia. Sasa hapo ndio nikaenda nikaambia askari mmoja nitakuonyesha waizi.
Lakini ulikuwa roho juu.
Nikaenda nikaambia nikamwambia nitakuonyesha wezi sasa.
Ati nitakuonyesha waizi.
Sasa nikaenda nikawaeleza, lakini sasa pahali niko unaona bado katoto kangu kanakuwa. Bado nakalea tu kanakuwa. Hata nikifanya hii mambo yote. Sasa hapa nimekuwa mimi hakuna rafiki nataka. Hata waizi hawa siwataki, hata hawa wengine wa kuosha siwataki, na hata maaskari siwataki. Sasa mimi niko hivi, nikipata pesa pande ya maaskari mimi nikiwadanganya nipate pesa mimi nitakula. Wakiona wanifunge ama waniue ni sawa. Hawa wa kuosha na wao ni hivyo.
Ah, no.
Hawa wengine na wao ni hivyo. Sasa nikawa katikati.
Hauogopi kitu yoyote?
Sikuwa naogopa kitu yoyote. Sikuwa nikiogopa kitu yoyote.
Ulikuwa unaona utajiweza ama ulikuwa unaona unatoa wapi pesa?
Ni
Ulifikiria utatoa wapi pesa? Ulikuwa unaona unajiweza ama?
Nilikuwa naona vile watafanya ni sawa hata nikikufa. Nilikuwa naona wakitaka kunifunga, nikiangukiwa na hawa wakinifunga sawa.
Sawa.
Hawa wakitaka kuniua sawa. Yaani mimi niko sawa.
Hakuna kitu hujapitia.
Hakuna kitu nimekataa na hakuna ile nakubali. Yote ile itakuja mimi niko sawa. Either nikufe ama nipone. Au ujue hawa wezi wakijua mimi na deal na maaskari wanaweza wakaniua. Lakini siogopi. Lakini nilikuwa na kitu ilikuwa inaneneanga. Mimi ukiniwazia vibaya mimi nitajua. Mkinipangia vibaya mimi hata bila nyinyi kuniambia mimi nitajua.
Tajua.
So hiyo kitu ilikuwa ikinisaidia sana.
Bado ulikuwa unaisikia.
Nilikuwa nikiisikia.
So what happened then?
Sasa nikawa nikiendelea hivyo. Kuna wakati sasa unaweza nikuta mimi sijalipa nyumba, sina chakula kwa nyumba, napigia askari mmoja au press kundi. Namwambia wale wezi wamepanga ndili, kuna pahali kuna dhebu, kuna nini, mapesa iko hapo, wanataka kuongezea zingine.
Wanataka kukomboa bunduki.
Zingine sasa mbili wako na sasa hiyo ni pesa sina, mimi nataka pesa kwa pande ile sasa.
Unapeana information po pesa.
Lakini ni hii haiko.
Eh?
Hakuna haiko. Mimi nataka pesa ya wale kwa wale sasa ya kulipa nyumba.
So ni uongo.
Ni uongo. Lakini nitawapea ya ukweli ikipatika. Hawa wakisema nitawapeleka, lakini kwa saa hiyo niko na shinda, nitawaambia ya uongo nipate Sasa ule anarusha akarusha 800 haraka.
Oh, pesa.
Nikamwambia si 800, nahitajika mimi 8,000. Sasa nimepiga mahesabu 8,000 itafanya shopping, italipa nyumba na nitanunua kamuguka kangu na nini yangu nikae chini.
Raha. Raha.
Sasa nikitulia kwangu na nimefanya hizo vitu niko sawa.
Ko sawa.
Hakuna mtu tunasumbuana na yeye. So ni shinda ilikuwa inanisukuma mahali pale.
Kusumbua.
Kama ningekuwa tuseme na kazi mimi ningeifanya. Kwa sababu kama ni kazi ya kufua, nilifua nguo sana. Sana nilifua sana. Nikiwa na ako kasiana sasa kabla nikuja kuonyeshwa hiyo kuanza hiyo mambo.
Kwa hiyo kama ni bidii ulikuwa nayo.
Sasa ule akafanya hivyo, nikamwambia ni 8,000, akaniambia hiyo mimi sitaweza, enda uone hospitali. So nikaenda kwa hospitali nakaa na yeye chini. Na nikamwambia tena. So akanipea pesa. Ndio niende niungane na wagani na wale nichangie wasishindwe mbona huyu hatoi. Lakini mimi siko hapo. Ni shinda inanipeleka kwa hizi vitu. Nikaenda kwa nyumba nikafanya shopping. Nikanunua redio hapo.
So ulipewa hiyo pesa?
Nilipewa. Ndio niweze kuungana na wao vizuri. Sasa mimi sijali, ile ikitokea sawa nitawapea. Na kama haijatokea, kama mko na pesa mimi nataka hiyo pesa yenu. Kwa sababu si ati mtanilipa. Si ati mnanilipa. Ni maisha yangu na riski mahali popote. Sasa nikatoka hapo. Nikatoka hapo nikakuja kwa nyumba wakanipigia simu. Wakinipigia simu nawaambia uongo, nawaambia waliahirisha sijui nini. Unajua sasa hawataniitisha pesa. Sasa nikakaa na hiyo deal yao, ndio nikakuja. Kwanza kabisa kabla niingie kwa hizo deal nikaolewa. Nikaolewa Chuka miaka 4.
After umetoka huku kwa hawa wa nini?
Sasa saa hiyo nilikuwa sijashikana na wezi hao wa bunduki. Nilikuwa sasa na hawa wa Makonman.
Oh. Oh, aha.
Sasa nikaolewa pale miaka 4 na hata nikajenga huko kupitia hiyo mambo nilikuwa nikifanya. Na hapo tena nikakosa kutulia, sasa nikatoka na mtoto ka kijana aka sasa. Sasa ndio nikarudi. Nikiwa sasa kwa hii harakati sasa hii ya kuwaambia tunakomboa bunduki, ndio sasa nikapatana na Maasai wa Samburu. Sasa huyo sasa ndiye akanioa. Naye tukipatana bado nilikuwa namfuatilia nione kama ako na ndilisi mzuri, nimpeane. Nimpeane. Sasa naye akawa
Mumependana lakini unamtafutilia umuuze.
nimesikia tu roho yangu imempenda, lakini kama ako na ile mambo si mzuri nitampeana.
Tapeana.
Sasa tukaenda hivyo, akawa ni mtu innocent, akawa ni mtu ananijali, anataka kujua nimekula ama sijakula, anataka kujua niko aje. Tutoto twangu akatupenda, akakuja karibu. So nikatulia na nikawa bibi miaka 8.
What? Huko uliolewa wapi sasa?
Samburu.
Oh, sasa hiyo ni Samburu sasa. Ulienda hadi Samburu?
Sasa ni huku, sasa huko nilikuwa naenda kutembea tu na wazazi wanakuja, lakini naishi sasa huko tulikuwa tunakaa.
Oh. Oh.
Haya, sasa nikatoka nikaolewa miaka 8.
Ukaolewa.
Sasa hiyo kuolewa sasa nikiwa kwa huyu mzee. Huyu mzee huyu wa kijana sasa wa Meru. Niligonjeka kwa sababu nilikunywanga sumu tena nikaadmitiwa St. John. Hiyo sumu ilifanya lungs zangu kutoboka toboka. Ikanitoboa toboa lungs zangu, nikaadmitiwa hospitali na nikatoka. Na kwa sababu nilikunywa madawa nikadungwa mashindano 58.
Ulisurvive. What? Kwani ni dawa?
Na nikakunywa madawa kwa sababu ilikuwa imetoboa lungs na imeweka mpaka ikawa TB.
Na hiyo ni ulikunywa dawa gani kwani?
Nilikuwa nimekunywa dawa ya mende.
Ni poison, ni dangerous hivyo.
Haya, sasa nikafanya nini? Nikakunywa hizo madawa nikadungwa mashindano 58. Sasa nikatoka kwa huyo mzee. Nikakaa nikakaa nikatoka nikakuja kutoka sasa kwa huyo mzee. Sasa si nimetoka kwa huyo wa kwanza, sasa nikaolewa na huyu Mmasai.
Masai.
Sasa nikiwa na huyu Mmasai sina ile mambo sasa niliacha. Sasa tunaendelea ni bibi na bwana.
Umetulia.
Tukakaa miaka 3 bila mimi kupata mtoto wake. Nikakuja nikawa nimeokoka, kuna vile nimeokoka kwa sababu nilikuwa nasikia kima kitu inanisukuma sana nitafute Mungu. Kuna wamama walikuwa wanaenda mlima ingine huko Mwihoko, wanaenda kuomba huko. So nilikuwa nawafuata. Lakini nikiwafuata nikirudi mimi nakula miraa zangu, nakula pombe yangu, mzee hakuwa ananiuliza. Kwa sababu nilikuwa nakulia kwa nyumba.
Na anajua.
Anajua hata alikuwa ananinunulia.
Kai.
Nafikiri tu aliona acha afanye hivyo ndio nitulie.
Yeye alikuwa anakula?
Alikuwa anakula.
Oh.
Haya. Sasa nikawa nafuata wale wamama, nikawa nafanya hiyo mambo. Na wakati mmoja ikafika Mungu sasa akanitaka. Mungu akanitaka, akataka nimtumikie.
Kafika siku ya mwisho sasa.
Sasa hapo ndio maji ikaanza kunijaa kwa zile lungs tena. Maji ikajaa, ikakuja, ikijaa, ikikuja. Sasa nikienda hospitali nikipewa dawa sina time ya kukunywa ile dosi iishe. Kwa sababu naye pombe iko nitakunywa. So nakunywa dawa siku moja mbili nimesikia vizuri, ama nikunywa asubuhi, jioni nitakunywa pombe. So nikaendelea hivyo nikikunywa dawa mwaka.
Kama uponi kwa sababu unachanganya na dawa na pombe.
Kama siponi, maji bado inaendelea kujaa. Hapo ndio nikashindwa mpaka na kutembea. Nikashindwa kuchanua hata nywele, kupumua. Nikitembea nilibaiwa na dawa watu kama 5 kwa barabara. Nikitembea mtu, yani kapumzi kanatoka ni kama akata rundi. So kalikuwa kanatoka kandogo, kandogo kanatoka, yani kakitoka kaenda kabisa mimi naisha.
Kadogo.
So kalikuwa kanatoka nauliza katarundi saa ngapi? Hakuna mtu.
Sasa hizo hufikiri ni hii pombe unakunywa uache.
Sasa sifikiri. Sasa maji imenijaa. Sasa hii ni vita ya Mungu sasa. Kwa sababu sitii na sisimami vile anataka. Sasa hapo ndio siku ya mwisho kabisa nimekaa wiki 2 bila kufika kwa gate. Nikaambia bwanangu, in case mimi nilale tu nikose kuamuka, nikamwambia watoto wangu hawa wawili usiwatese, Unaweza ukawapeleka mahali fulani na fulani.
Mhm. Mhm.
Hivi kesho yake ndiye akaniambia twende kwa hospitali.
Mhm.
Akaenda akanipeleka Kiambu.
Mhm.
Kuenda Kiambu kupigwa picha, daktari waliuliza mwenye picha ni nani, anastahili kuwa admitted saa hii. Yaani ningekufa wakati wowote.
Maji ilikuwa imejaa.
Ilikuwa imejaa,
Ulikuwa umefura?
hata ungejua kama niko mgonjwa. Maji ilikuwa imenijaa, alafu sasa ilikuwa imeanza kurudi pande ingine ijae, ndio ishike sasa spinal cord ipande. Ikifika hapa mimi si nimeisha. Sasa ilikuwa hivyo. Madaktari wakastuka sana, huyu mtu ako wapi? Nasikia kama niko mgonjwa. Maybe nitembee tu ama nipumue, ndio utajua kuna kitu hapa. Nikaadmitiwa. Huyo mzee alikula shinda na mimi sana by the way.
Sasa hizo hata hauna mtoto naye.
Kwa sababu
Alikuwa amekupenda.
nilikuwa nimeamua siwezi msalia kwa sababu ya vile naye alikuwa na wivu. Singesalimia hata mtu kwa barabara.
Mm.
Singekuwa na rafiki.
Ah.
Tuwe na familia tuko na urafiki nayo. Tukutane na ule mzee nimsalimie, mnaambiana nini? Yaani kama tutapanga tukutane siku ingine.
Tena. Mm.
So nilikuwa napitia hali hiyo, so nikamwambia wewe sitaki kukusalia, ukitaka tuachane ni sawa, wewe ni sawa.
Mhm.
Haya, sasa mimi nikafanya nini?
Hospitali. Ukaadmitiwa.
Nikaadmitiwa. Madaktari wakanionji sana kwa sababu hiyo ugonjwa naye ni kama haina watu wengi, haipatikanangi. Madaktari wakanionji nini nini nini. Yaani nilikuwa nikichanua nywele hivi, kuchanua hivi, nilikuwa nachoka sana kama mtu ameshinda kulima. Sasa ndio nikaadmitiwa, nikakaa pale kwa hospitali. Nikakaa pale kwa hospitali kabla daktari apatikane ni mwezi.
Mm?
Daktari wa Kenyatta ndiye alikuwa anakuja pale mara moja. Sasa nilikuwa nikilala nasikia maji imelalia huku kabisa. Nikipinduka pande ingine siwezi juu ilikuwa inakaa kama iko kwa kikaratasi, inapinduka pande. So afadhali niwe hapo nimelala na pande hii tu iwe imelalia lungs.
Haya. Mm.
Kwa sababu nikikuja hivi inamwagika hivi inaninyonga.
Masikini. Na nyonga.
Nikakaa hapo sasa ni maombi peke yake.
So but lakini unatreatiwa.
Si hakuna njia nitatreatiwa nayo, lazima nikae ndio huyu daktari akuja atoboe. Wamejua ni maji.
Sasa umekaa tu hivyo bila daktari.
Kama ningetreatiwa na daktari mwingine ningekufa. Walisema hii ugonjwa haitaki daktari mwingine mwenye si qualified kabisa.
Kai.
Lazima huyo daktari wa Kenyatta akuje.
Mhm.
Na kweli pale niliona mimi Mungu. Walikataa na mimi hivyo mpaka yule daktari akakuja na akasema ile vitu inastahili kununuliwa ndio nitolewe hiyo maji.
Mm.
Chuma peke yake ilikuwa inapatikana. Ilikuwa inapatikana Aga Khan Hospital na ilikuwa ni 7,000. Na ujue sasa mzee wangu huyu hakuwa na pesa. Angeenda kulilia ile kanisa alikuwa anaangalia ndio apate pesa.
Chuma yenyewe ni ya nini?
Chuma ni ya kuingiza hapo. Unajua sasa maji iko katika mauli iko chini, maji sijui iko hapo, sijui maini iko hapo, sijui roho iko hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa mimi 50-50 kubaki. Hata masonja walikuwa wameambia mzee wangu, huyu hakuna mtu amekuja hapa akiwa na hiyo ugonjwa akasurvive.
Na wewe kwa kichwa yako unafikiria nini?
Mimi sasa mimi hata sijui haki. Mimi hata
Hata ulikuwa unaona umeenda. Ulikuwa unaona utaenda.
Sikuwa naona nitaenda kwa sababu nilikuwa na ile kitu bado ilikuwa inanionyesha vitu. Nilikuwa naona bado vitu, lakini sikuwa najua hii ni kipawa ya Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa nafikiri, yani nikiona kitu hiyo kitu itakuwa hivyo. So kama ningekufa ningeona. Ningejua nitakufa.
Oh, ulikuwa sure kuna kitu ungeona ujue wenyewe nitaenda, but haukuwa umeona.
So hao walikuwa kama ni huyo daktari wakisema atakuja nilikuwa naona, naletewa naona atakuja.
Mm.
Na nitafanyiwa hivi na hivi, lakini bado nilikuwa na hiyo ule uoga nikiwa mwanadamu.
Mhm.
Hii maji iko katika, iko kwa roho, hapo kwa roho imepakana na kila kitu hapo.
Yeah, lazima. Mm. Na nini? Mm. Na wewe ni mwanadamu, yeah.
Nitakuwa aje?
Na unaisikia.
Nilikuwa nikisikia iko hapo itatolewa aje?
We, daktari akakuja.
So daktari akakuja, pipe ikatafutwa ikapatikana.
Mhm.
Daktari akakuja, akanifanyia operation hapo, akanitoboa, akaniweka pipe. Maji ilitoka kama lita 4.
Mm?
Ilitoka kama lita 4.
Ilitoka maji kama lita 4. Hapo ndio sasa nikawa nimeadmitiwa pale, nimekaa siku 4 nikiwa na pipe hapo.
Pipe inatoa maji?
Ilikuwa inatoa maji.
Oh, haikutoa siku moja.
Ilitoa pa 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 mingi. Halafu sasa ikaachwa hapo iwe inatoa pole pole.
Pole pole.
So singeinua kichwa, singepinduka kwa sababu ningefanya hivi nilikuwa nasikia kama hiyo pipe inagusa hizo vitu.
Nyama. So umekaa hivyo na style moja.
Inafanya nimekaa na style moja ya mgongo hivi. Nikakaa 4 days.
Kwenda choo.
Sikuwa naenda. Sikuwa naenda kwa sababu hata kukula si huyu alikuwa anakuja tu ananiwekea chakula nikiwa hapo kidogo tu. Ni hivyo. Haya, akarudi akakuja sasa daktari akanitoa hiyo pipe. Kutolewa hiyo pipe hiyo siku tu. Wamama walipenda sana wakuja kwa kitanda yangu. Wakati sasa nimetolewa pipe. Wamama wakawa wanakuja. Wakawa wanakuja wanakaa kwa kitanda yangu. Sijui hata walikuwa wanakuja ndio nini ama walikuwa wameona nini. Sasa siku moja ilikuwa ni masaa ya saa 10, tukikula chakula ya saa 10. Nikasikia nimeshikwa kichwa yangu imeangalilishwa hivi, nikaangalilishwa mama. Alikuwa mgonjwa vibaya sana, ameshikwa ameinuliwa na anafanya yani hawezi kukula, hawezi nini, anapitia tu mauchungu. Sasa hapo ndio nikasikia nimeshikwa kichwa nimeangalilishwa hivi. Nikasema ni nini hii sasa naangalia, nikarudisha kichwa. Sasa sitaki hiyo mambo, nataka historia ya hawa wamama tunapiga na wao. Tena nikasikia mdomo yangu imeshikwa na imepanuliwa hivi. Na machozi inanitiririka hivi na sauti inatoka huko ndani kama si sauti yangu.
Unalia ama unafanya nini?
Mi hata siwezi kukueleza. Nilikamatwa na hiyo kitu hivyo na nikaangalilishwa huyo mama. Na hiyo sauti ikawa kubwa sana. Na bado ujue asubuhi ndio nimetolewa pipe hapo na kukashonwa.
Kwa hivyo una strain bado.
Mama moja kwa sababu ilikuwa ni masaa ya kuangalia wagonjwa, madaktari wakakuja kwa simama. Mama moja mkulino ndiye alikuja akasimama akasema, mkikataa kufanya kazi ya Mungu mtafanya hata mkiwa kwa vitanda za hospitali. Huyo ndiye alinishika mkono. Saa hiyo sioni macho sasa imefungana. Amenishika mkono, naenda kwa kila kitanda, kuna ile kitanda naenda naomba naomba. Nikaombea watu, nikaombea watu, akanirudisha, nikafungua macho, nikakuta nimefungua macho, nikarudi kwa kitanda nikakaa. Sasa nikiwa nimekaa hapo, wamama wanielewi hata wamama wakakuja tena tukakaa na wao. Sasa mama moja akakuja hapa kwa dirisha, nilikuwa kwa dirisha hapa hivi karibu hapa, daktari wanakujanga kupeania dawa, kitanda yangu ilikuwa hapo. Mama moja akaniambia, akakuja akaniambia mimi nimekwama hapa kwa hospitali, nataka unisaidie nitoke. Sasa mimi nashindwa anasema nini?
Saidia aje?
Nikamwambia nikusaidie aje sasa? Akaniambia nimuombe. Sasa kwa sababu yeye ameona nikiomba akafikiria kama mimi naombanga. Na mimi si hivyo, kumbe Mungu sasa ndiye anaanza kufanya nini? Kunitumia. Nikasikia tu naambiwa mwambie aende aombe maombi fulani akiwa kwa kitanda yake. Nikamwambia sijaambiwa maombi, nikamwambia nenda ukaombe. Nenda kwa kitanda yako uombe. Sasa mimi ni kama namfukuza ndiye aache kuniambia vitu, si tuendelee na hii mambo tuna nao wa mama. Sasa yeye akaenda kuomba kule kwa ile wondi yako. Na mimi sasa kubaki nikaambiwa tumuombee maombi fulani tukiwa hapo vile tuko. Nikamwambia tuombeeni yule mama maombi fulani kila mtu. Tukainamisha vichwa tukamuombea, tukaachana na hiyo stop, tukaendelea na mambo yetu. Sasa mama kidogo tu amekuja tena. Akasema nimeomba maombi fulani. Nikasema ye, hebu sikieni nyinyi, ameomba ile tumeomba hapa.
Kai,
Yani ile mimi nilimwambia ndo ukaombe, lakini ameenda akaomba.
haukumwambia ombe nini?
Sikumwambia ombe nini, lakini ile mwambia ameenda akaomba omba maombi fulani.
Ni yenye muliomba.
Na sisi sikumwambia hivyo. Sasa sisi kubaki tumesema nimeambiwa tumuombe maombi fulani. Naye kukuja anasema nimeenda nimeomba maombi fulani na sijamuuliza hata. Sasa hapa nikawa ninashindwa ni nini.
Kashtuka.
Sasa wale wamama tulikuwa tunaomba na wao hawakuji kuniangalia, wanasema wakikuja kuniangalia sitabaki kwa sababu ni kazi ya Mungu nimekataa. Unaona? Juu mimi sikudhani naweza nikaacha starehe.
Utaacha mogokaje?
Sikudhani huku nilikuwa nimejaza ma t-shirt.
Raha.
Ma t-shirt nilikuwa naenda kukiwa na promotion mamisinga, mimi ningekunywa msinga moja peke yangu. Na ungejua kama nimelewa ama nimefanya nini.
Ai. Na uende home.
Sasa shinda ilikuwa ni Mungu tu alikuwa ananitaka, kwa sababu mimi ningekasirika niseme nitakunywa bangi. Mimi siwezi kunywa bangi nifanye kitu mbaya. Nilikuwa nikikunywa nalala.
Kwa nini? Kwa nini? Haikuwa
Sijui, nilikuwa napatwa na usingizi tu. Nakunywa nimekasirika nitafanya hivi na hivi na hivi, nikikunywa nalala.
unalala. Na hata ukikunywa pombe haukuwa unafanya kitu mbaya.
So mi hata ndili ningepiga singepiga nikiwa nimetumia chochote.
Sober.
Nikiwa sober. Nikakaa hapo kwa hospitali. Nikawa sasa naombea watu. Huyo mama sasa nikaambiwa atatoka kesho. Nikamwambia utatoka hospitali kesho. Akaenda angojee kesho. Na amejaribu wiki 2 atoke kwa sababu ile pesa amebakisha kulipa. Sasa kesho yake mzee wake akakuja. Akang'ang'ana, akang'ang'ana, saa 7 mama atoke, mama atoke, saa 10 ikafika. Mama akakuja akaniambia imeshindikana kabisa, tumepeana mpaka ID wamekataa. Sasa sijui nitafanya nini. Nikaambiwa atatoka.
Kai.
Nikamwambia utatoka leo, nimeambiwa hivyo. Ai, mama kutoka hapo ndipo akaenda kwa mzee tena. Mzee amekujiwa na akili atapigia anti yako umwambie maneno. Akapigia anti yake simu kumuelezea bibi yake amekwama hospitali na ako na katoto kandogo nje tuwili. Analetanga tunyonye.
Wow.
Akampigia simu huyo anti yake alimtumia pesa akaenda akalipa. Mama akitoka kwangu kuenda kuambia mzee nasema bado watatoka, anakuta mzee anamwambia enda urokote vitu.
Kai.
Sasa mama nikukuja kuniambia mtumishi nipe namba. Mimi hata
Kai.
nashindwa nasema.
Mtumishi na amelala kwa kitanda. Hata wewe ulishtuka.
Nilistuka. Sasa hapo ndio vitu zilianza kufanyika. Nikaombea watu wakaenda hospitali, nikabaki kwa ward.
Wakaenda nyumbani.
Sikutoka nimelipa hata shilingi mimi. Sikutoka nimelipa hata nini. Mimi hata sijui nilitokaje hospitali.
Nani alikulipia?
Watu wakawa ni wakati wa motutho, watu wamekunywa pombe 44, wamekunywa pombe 44 wakagonjeka.
Oh.
Wameletwa Kiambu anakuja kuwaona. Nikaenda nikamsalimia mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Nikamwambia nibaie soda sijui nini hata mimi nimeandika. Akaniambia unakaa kama umekuja kutembelea wagonjwa. Nikamwambia hapana haki, akaniambia enda uongee na ule. Na nikaongea na huyo jamaa akanipatia shilingi 5,000. So nikitoka pale hospitali nilikuwa na 15,000.
Kai, na hujalipa.